Maneno yameshazungumzwa ya kutosha. Lazima tufikirie baada ya maneno tunazuiaje uchaguzi. Na sisi hatujadili gizani. Mheshimiwa Samia, hatujadili gizani, tunajadili hadharani. Kwa sababu hatuna nia mbaya na taifa hili. Mkakati wa kwanza tutajadili, kila mtu afikirie. Wewe una jirani yako mwalimu, wewe una ndugu yako mfanyakazi, wewe una jamaa yako, kaa naye, mwambie asijihusishe kabisa na ujambazi wa rasilimali zetu. Kushiriki uchaguzi ni kushiriki ujambazi wa rasilimali zetu. Kwa tuanze na wafanyakazi, walimu, watumishi wote ambao watahusika, wananchi, mwananchi yoyote ambaye jirani yako, anza kuambia kila mtu sasa Mwanza, tembelea jirani, tembelea ndugu yako, tembelea mtumishi ambaye unamfahamu. Wengine hapa mna marafiki zenu watumishi, wengine mna wake zenu watumishi au waume zao wenu watumishi. Waambieni, mke wangu mwaka huu kama kuna kaposho ka 200,000 achana nako. Mume wangu mwaka huu kama kuna posho ya 200,000 kwa sababu ya uchaguzi achana nao, sitaki nikuone umeenda huko. Mimi nimeshafanya hivyo kwa Mama Brian, nimemwambia mwaka huu marufuku kwenda kusimamia uchaguzi. Nimemwambia kwamba ni bora usichume laana ya taifa. Kwa mkakati wa kwanza tuanze kuwashawishi mtu mmoja mmoja. Mwalimu hapo anafahamu, una walimu hapo, anza kuwashawishi mmoja mmoja kwamba mwaka huu msiende huko. Mwambieni kitanuka pia. Kitanukaje? Tunaishi kwa asilia, kinaweza kenuka kiasilia asilia tu, si ndio jamani? Kitanuka kwamba ukienda ukachukua makaratasi hayo utakuwa kipofu, mwisho wako wa maisha ni hapo hapo. Kwa lazima tuje na mikakati. Wale ambao mna nguvu za asilia, anzeni kufikiria namna ya kuzuia uchaguzi, kwa sababu wenzetu wana chuki na sisi. Kama mtu anaua wa kwanza, anaua wa pili, anateka wa tatu, anateka wa nne, wa tano. Leo tunaongelea watu 84 wamepotezwa, hatujui wako wapi. Tuna sababu ya kucheka na hawa kenge. Kama bunge ambalo ni eneo tukufu kabisa na lipo pale kwa nguvu ya wananchi, anatokea mbunge kutoka tena Zanzibar anasema hawa kenge wanaopiga kelele washughulikiwe ndani na nje, halafu mwendesha kikao amekaa kimya, hakuna cha kwamba futa kauli hiyo. Yaani sisi tunaitwa kenge kwenye nchi yetu. Ndio maana nawaambia siasa za kuchekeana na hawa hawa zife. Mimi kwa maoni yangu, tukiendelea kucheka na hawa watu, mimi naongea leo, wewe jua kesho akaniteka, wewe jua wewe kesho akakuteka, na mwingine na mwingine. Serikali, wajibu wa kwanza wa serikali ni kulinda watu wake. Mkataba ambao tumeandikishana na serikali yoyote duniani inapoingia madarakani, cha kwanza ni kulinda maisha ya watu. Cha pili kuhakikisha welfare, mahitaji ya watu yanapatikana. Mambo mawili.